Katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: dhumuni mojawapo au malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo sasa ni madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza, kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nataka nisisitize kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri. CCM ni chama cha kidemokrasia kama ilivyo madhumuni ya katiba yake, kwa hiyo tunabanana humu ndani. Kwa hiyo leo nimeona nitumie nafasi hii kufafanua vizuri. Nilisema kwamba ili kukomesha mambo haya ya utekaji na uvunjifu wa haki za binadamu, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Nilisema jambo la kwanza ni uimara wa vyombo vya dola na maslahi ya askari wake. Nilisemaje uimara wa vyombo vya dola? Nilizungumza hivi, nilisema hivi: haileti sense kuona watu wanatekwa. Kwa mujibu wa orodha ya TLS, almost watu 93 kama nilivyotoa, walikuwa 83, lakini nimepata orodha mpya ni watu 93 TLS ambao wametekwa, wengine wamepatikana, wengine hawajapatikana, wengine wameonekana wamekufa, wamepatikana wamekufa. Lakini tu kuweka msisitizo, kwa mfano, ripoti ya polisi ya mkoa wa Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga alisema kwamba maiti za watu wanne zimeokotwa. Miili ya watu wanne imeokotwa jana kule Tanga, eneo la Handeni. Mmoja ametambuliwa kuwa mwanamke ambaye jina lake anaitwa Fatuma Athumani wa miaka 24, na wengine wawili wameokotwa wametupwa polini, na mmoja ametambuliwa kwa jina la Bernard Masaka. Kwa hiyo watu wanne, miili ya watu wanne wameokotwa wametupwa kule Handeni. Hii ina maana kwamba matukio haya bado yanaendelea na ni muhimu sana. Bahati nzuri jeshi letu la polisi wametoa hiyo taarifa na nimeiona mimi mwenyewe ikitolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwamba matukio haya yametokea kwenye wilaya ya Handeni. Watu wanne, miili imeokotwa, wamekufa, wametupwa, na wengine wametambuliwa, wengine hawajatambuliwa mpaka leo. Sasa kwenye jambo langu la kwanza nikasema niendelee na kuimarisha ushauri wangu niliousema, alafu haukutafasika sawasawa ukasababisha kufungwa kwa kanisa. Nilisema hivi: haiwezekani kwa wakati wowote matukio haya yaendelee kufanyika na pasiwe na taarifa kabisa za uhakika. Nikasema ili kukomesha matukio yote katika nchi yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haya ya utekaji na mambo mengine, ninashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikashauri kwamba ni muhimu sana wakuu wa vyombo vya dola wawe na uimara. Uimara niliosema ni huu, nilisema kwenye vyombo vyetu vya dola, kwa mfano tuna jeshi la wananchi TPDF, tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la magereza, tuna uhamiaji, tuna idara ya usalama wa taifa. Nikasema kwamba hawa ndio wenye dhamana ya kutulindia taifa letu. Tunatakiwa walinde kwanza wao ili na wao waweze kutulindia taifa letu. Mambo mengi ambayo watu wanaongea kuhusu taifa letu, wanaongea by product, results of the problem, they are not really the problem. Kila tatizo unaloliona katika nchi yetu ni matokeo ya tatizo. You see, sometimes you talk of a problem, you think is a problem, but actually is a result of the problem. Mimi na address tatizo hasa ambalo linaweza kumaliza matatizo yote. Mfano nikasema, ili nchi iwe imara, tunahitaji wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao wote walindwe.
Ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Narudia tena, ili kukomesha mambo haya ya uvunjifu wa haki za binadamu, utekaji na mambo mengine yanayofanana na haya, ni muhimu wakuu wa vyombo vya dola walindwe, ili na wao wawe na ujasiri wa kutulindia nchi yetu bila kupata matatizo kutoka kwa mabosi wao wa kisiasa wakiwa wanalinda nchi yetu.